Usalama ni kitu muhimu sana katika taifa letu, na ndio maana huwa kila wakati tunasisitiza kwenye eneo hili. Lakini nimefarijika na mimi kwa kweli nimekuwa nikifuatilia kwa karibu kuona namna ya jeshi letu la polisi na vyombo vingine wanavyoshiriki kikamilifu katika suala zima la ulinzi wa taifa letu, lakini na uchumi wa taifa letu. Yako maeneo mengi nimekuwa nikifuatilia nikiona, na wengine tuna ukaribu sana, hata vyombo vyetu vya hapa Zanzibar vina ushirikiano wa karibu sana, na hasa yale maeneo ambayo yanahusika na uzalishaji, lakini na yale ambayo yanahusika na kutoa huduma. Kwa kweli sisi tunawashukuru na tunawaahidi tutaendelea kuwapa mashirikiano kuhakikisha kwamba mnaweza kutekeleza majukumu yenu. Kitu cha msingi, twende tukasimamie haki, twende tukahakikishe wenzetu wote, vyombo vyote hivyo vinaendelea kufanya kazi kwa misingi ya haki, kwa mujibu wa katiba yetu na kwa mujibu wa miongozo ya nchi yetu. Suala la utawala bora ni suala la msingi sana, kama ambavyo Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Rais wa Zanzibar wamekuwa wakilieleza muda wote katika maeneo yetu. Lakini ni vyema twende tukaliendeshe sasa vyombo vyetu hivi sasa. Teknolojia ina nafasi kubwa sana. Kwa hiyo naamini Mheshimiwa Waziri, sina mashaka, najua kwa spirit ambayo mko nayo wewe na Mheshimiwa Naibu Waziri na timu yenu mtaweza kufanya vizuri kwenye maeneo. Nasi kwa upande wetu tuwaahidi mashirikiano makubwa.
Asante.
Na tuko tayari muda wote kutoa mashirikiano, lakini na miongozo ile inayostahiki, lakini kuhakikisha kwamba mnaweza kufanya yale ambayo Mheshimiwa Rais ameyakusudia kuyatimiza.
Asante sana.
Kwa upande wa Zanzibar, Mheshimiwa, sisi milango ipo wazi.
Asante sana. Asante sana.
Zanzibar kama ambavyo nitangulia kusema ni upande wa pili wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa, wewe kibali kimetoka.
Asante.
Uwe huru kabisa, ukiwa na jambo lolote tuko tayari kutoa mashirikiano. Bahati njema kama nilivyotangulia kusema, Mheshimiwa Naibu Waziri ni mwenyeji sana wa mikoa yote.
Ndio.
Hana ugeni kwenye mkoa wote, wilaya yote, na anajua namna gani maisha ya huku yalivyo. Kwa hiyo ile experience naamini mtashare vizuri sana. Kwa hiyo sisi tuko tayari muda wote kutoa mashirikiano haya na tuahidi kwamba tutakuwa karibu sana kuhakikisha mnaweza kutekeleza majukumu.